Mimi naitwa Oswald Mwanjejele, ni mrakibu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, lakini pia ndio kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Arusha. Haya magari, lile moja ni Benzi, ina maji ujazo wa lita 5,000 na pia ina foam lita 500. Haya magari na hii nyingine ina lita 4,000 ni Isuzu, na zote ziko hapa zinatumika katika mkoa wetu wa Arusha, hasa katika vituo vya Arusha hapa mjini na maeneo ya Arumeru. Na haya magari kama nilivyosema mwanzo, likitoka hapa, na nafikiri wote tunafahamu na wote tuna DP, zile bomba za delivery points za maji. Ukitaka maji yajae kwenye ndoo kwa namna utapanga mwenyewe, unataka yajae kwa dakika 1, kwa dakika 2, kwa dakika 3. Ukitaka yajae kwa haraka utafungua pressure kubwa, sio? Ukitaka yajae kidogo utapunguza. Sasa sisi kwa kuwa majukumu yetu tunayajua na ni hatari, ni moto, tunapenda kuzima moto kwa haraka sana na tutatamani tuzime kwa pressure kubwa. Mathalani ile gari ya lita 5,000 ukizima moto kwa pressure ya baa 7 kwa mfano, moto kawa ni mkubwa, ndani ya dakika 3 mpaka 5 maji yanakuwa yameisha hizo lita 5,000. Kwa mtu ambaye alikuwa anaenda kwenye tukio, mathalani ni hapa Masai Market, ametoka pale, amesikia kuna tukio pale, kaiona gari inaenda, yeye anatembea kwa mguu, gari inafika pale Masai Market. Kwa vyovyote vile akifika pale atakuta gari inaondoka. Huyu mtu lazima atasema kwamba gari ilikuwa haina nini? Haina maji. Na mara zote wanaosema haya maneno ni bystanders, sio yule ambaye anahusika na tukio, ni yule ambaye tu amesikia kuna moto, anaenda kuona na kutana pishana gari la zimamoto. Rai yangu kubwa, tuna visima vya kuzima moto, visima vya maji ya kuzima moto. Tungewaomba Watanzania hivi visima wavitunze. Vipo vingi katika maeneo ya pembezoni mwa barabara, vipo vingi karibu na masoko, vipo vingi katika karibu na shule. Mathalan katika mkoa wetu wa Arusha tuna visima 222 vinajulikana vyote vilipo, lakini changamoto tunayoiona, watu wengi wamekuwa wakiviziba. Anajenga jengo lake, anaziba, anafunika, ama ameona kuna alama, kuna vibao vimewekwa vimeandikwa saini ya H kumaanisha hydrant, vina rangi ya njano. Mtu anakiona kile anakipush aidha kwa gari ama kwa kutaka tu kufanya mambo yake. Kitendo hiki kinafanya zile hydrant zisionekane kwa urahisi, kwa sababu hata tukienda kwenye tukio sisi tuna ramani, tunajua hydrant iko sehemu fulani, lakini ukiiziba maana yake haitokuwa rahisi kuiona kwa haraka, kwa hatutojaza maji kwa wakati. Na kama nilivyokuambia mwanzo, hizi gari ikiisha maji, ikienda kwenye kisima ambacho kina pressure reasonably, inajaza maji dakika 2 mpaka 3 kwenye gari, kama maji yapo na yana pressure nayo kusudiwa, yanajaa ndani ya dakika 3. Kadhalika na kuzima, ndio hivyo nilivyokuambia. Kwa kumbe tungependa tuambie Watanzania wenzetu walioko Arusha, wanapoziona zile hydrant waziheshimu, kwa sababu kwanza ndo vyanzo muhimu vya maji yetu sisi yanayotumika katika kuzima moto na kujaza magari yetu. Na ni visima ambavyo watu wasivitumie kwa matumizi yasiyofaa, wasizibe. Wengine anaweka daraja, anataka kufunika kabisa mtu asione, au wengine anafunika na zege kabisa. Kitendo hiki sio kizuri. Wengine wamevizungushia, ameweka kibanda chake aidha cha kuuzia vocha au cha kufanyaje, ili mradi tu hajui umuhimu wa kile kifaa. Tunajua wengi ni kwamba hawajui, na tunaendelea kutoa elimu sokoni, tunatoa elimu shuleni na mikutano mbalimbali ya hadhara tunayoalikwa.